Naam, so dakta kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye habari hizi za Look Up Taarifa jioni ya leo. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia ikizingatiwa kuwa ni tarehe 23 mwezi huu wa 12 mwaka 2022, lakini mwanzo tupate kutazama vidokezo. Je, Rais Ruto ameafiki ahadi zake chini ya siku 100 ya utendakazi wake? Pata makala ya utathmini wake na mwandishi wetu wa habari Henry Tende. Wakenya wengi wasafiri mashambani kusherehekea Krismasi huku wengi wakikosa usafiri. Washukiwa watatu wanaodaiwa kuhusika kwenye tukio la kumnyofoa macho mtoto wa miaka 3 anayefahamika kama Junior Sagini katika kaunti ya Kisii kusalia kizuizini kuruhusu uchunguzi zaidi. Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwenye meza ya ishara ni Phyllis Tadundo. Longa nasi hadi tamati mwa habari hizi. Serikali yake Rais William Ruto ilichaguliwa kufuatia ubora wake wa manifesto iliyolenga kuboresha uchumi kupitia mfumo wa uchumi wa bottom up. Katika kampeni zake, Rais William Ruto akiahidi kuinua kiwango cha maisha cha wananchi wa kawaida ama hasla. Baadhi ya ahadi alizotoa zikiwemo ahadi ya kutenga fedha kufanikisha mkopo wa hasla, kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama vyakula, kupunguza bei ya mafuta ya petroli miongoni mwa ahadi nyingine. Ni siku 100 tangu serikali yake William Ruto kuchukua usukani. Hii leo tunapiga darubini uongozi wake. Je, ametimiza ahadi za siku 100? Huyu hapa Henry Tende na makala haya.
Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei.
Alipotangazwa mshindi wa urais wa Agosti 9 na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC, huo ndio uliokuwa mwanzo wa uongozi mpya nchini, Rais William Ruto akichukua mikoba ya uongozi kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Serikali yake ikichukua rasmi mamlaka baada ya mahakama ya upeo kuthibitisha alichaguliwa kihalali, mahakama hiyo ikitupilia mbali kesi ya upinzani iliyopinga ushindi wake.
It is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138.4 of the Constitution.
Akiwa amehudumu kama naibu rais kwa kipindi cha miaka 10, Rais William Ruto aliendeleza kampeni za kukata na shoka. Katika mipangilio ya kampeni zake, kikosi cha Kenya Kwanza kikiahidi kuboresha uchumi wa nchi na maisha ya Wakenya kupitia mfumo wa uchumi wa bottom up. Wakati huo rais akishikilia kuwa mfumo huo ndio tiba kwa uchumi wa nchi ambao unazidi kuzorota.
Nione kwa mikono jameni, watu wa Nyeri.
Azma yake ya kuinua kiwango cha maisha ikidhihirika wazi katika manifesto yake aliyozindua ugani Kasarani.
Our intervention is threefold. Number one, we want to create business infrastructure for these people. There must be markets, there must be spaces, there must be areas where business can be done legitimately and decriminalize people's enterprises. Number two, there must be legislation to protect everybody's business. It's time that we move into the digital space. That's where the whole world is going anyway. Most of our services are now on a digital platform.
Katika kipindi cha kampeni za urais, taifa la Kenya lilikuwa linapitia kipindi kigumu, gharama ya maisha ikiwa ghali mno na bei ya bidhaa muhimu ikiwa imepanda wananchi wasimudu. Hali hii ikichangiwa na janga la ugonjwa wa korona uliolemaza uchumi wa dunia nzima. Kikosi cha Kenya Kwanza kikiahidi kuleta suluhu ya kudumu kwa matatizo yaliyowakumba wananchi na hivyo kuteka mioyo ya wengi hadi kushinda kipute cha urais cha Agosti 9. Wakati huo Rais Ruto akiahidi ahadi chungu nzima.
Tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea. Tulete Ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000.
Ndani ya kipindi cha siku 100, Rais William Ruto aliahidi kupunguza gharama ya maisha kwa kushusha bei ya bidhaa muhimu kama vile unga na mafuta ya petroli. Rais aidha aliahidi kuhakikisha idara ya polisi ina bajeti yake binafsi pamoja na ahadi ya kuwateua majaji wa mahakama ya rufaa waliokataliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni siku 100 sasa. Je, serikali yake imetimiza ahadi hizi? Kuambatana na ahadi yake, Rais Ruto ametimiza ahadi ya kukuza uhuru wa idara ya polisi. Wakati wa kula kiapo cha rais,
I, William Samoei Ruto,
Rais Ruto akitangaza moja kwa moja mabadiliko ya kuhakikisha bajeti ya pesa za idara hiyo inatolewa katika mikono ya serikali hadi huduma ya polisi.
Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya.
Katika kiapo hicho vilevile, rais alitangaza angewateua majaji 6 wa mahakama ya rufaa waliokataliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya.
Rais ametimiza ahadi hii kwa kuwateua majaji hao.
I do swear in the name of the Almighty God to diligently
do justice in accordance with this Constitution.
Kwa kutimiza ahadi hizi mbili katika wiki moja ya uongozi wake, Wakenya walijawa na matumaini ya uongozi bora wa serikali ya Kenya Kwanza, wengi wakitazamia ahadi ya rais ya kupunguza bei ya unga na mafuta ya petroli katika siku 100 ingetimia. Hata hivyo, rais alienda kinyume na ahadi hizi. Badala ya kupunguza bei ya mafuta ya bidhaa za petroli, Rais Ruto alitangaza kuondolewa kwa ruzuku ya bidhaa hizo na kupelekea bei ya mafuta kupanda kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya shilingi 20. Rais akitetea hatua hii kwa kusema inalenga kuangamiza makateli katika sekta hiyo.
It's quite clear to me, and I think to everybody, and it must be clear to the president that if he didn't believe us when we told him that the times are hard, he now has come face to face with the reality that the times are so hard.
Bei ya unga na bidhaa nyingine za msingi ingali iko juu. Rais hajatimiza ahadi yake ya kupunguza bei hii na gharama ya maisha ingali ghali mno. Uongozi wa Kenya Kwanza ukitangaza hautapunguza bei ya bidhaa hizi, lakini utafanikisha mazao ya vyakula vya kutosha kupitia ruzuku ya mbolea iliyozinduliwa na serikali. Rais Ruto akiahidi gharama ya maisha ingerudi chini kwa muda wa mwaka mmoja na wala sio miezi mitatu kama alivyotangaza awali.
He has had to say that he's not going to do some of the things he had promised. Key among the things he had promised the people of Kenya in his first 100 days was to do with the cost of living. This is something to do with petrol, price of fuel, price of maize flour, unga, and he has said he needs a year. I think that sticks out. And whatever else you say you are doing, to the extent that the thing that the majority of the people who voted for you are waiting for has been kind of shelved, and you're asking for a year, not even 200 days, a whole year, that I think is what stands out.
Hakuna pesa, hakuna kazi ya kufulia watu sipati, kukula hata kwa nyumba ninalala na hii tukiangaliana haijanunulika papa. Sasa nitasema nini?
Sasa ningependa ashughulikie ile ahadi aliahidi. Juu alisema akiingia atarekebisha unga ichukue chini na wananchi wakuwe tu sawa. Sasa wananchi tunahangaika. Kama mimi ni mechanic na hakuna kazi.
Akasema tu akiweka Biblia chini hivi unga itafanya nini? Itateremuka. Baada ya Biblia kuwekwa tukaambiwa siku 100.
Watu waache kuwa na wa mrengo huu mwingine ama huu, tupige serikali na bado iko mpya. Tugoje itatenda mambo mazuri na Kenya itasimama na njaa itaisha.
Uchu wa kupunguza gharama ya maisha umepelekea serikali ya Kenya Kwanza kutangaza kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekewa vyakula vya GMO ili kuruhusu vyakula hivyo nchini. Serikali ya Rais William Ruto ikiagiza tani kadhaa za mahindi ya GMO nchini, agizo hilo likisimamishwa na mahakama. Hatua ya serikali kuondoa marufuku ya vyakula hivyo nchini imepingwa vikali na baadhi ya wananchi kwa hofu ya kiafya.
The thing that stands out about GMOs, the merits or otherwise, whether at some point we would have accepted that we have GMOs is not the point. The point is the hurry with which the president has addressed and implemented the issue of GMOs. The hurry. Remember, he used the outgoing cabinet, which in my thinking did not have the force of law. He could not even wait to appoint his cabinet. He had not even nominated his cabinet. The hurry with which he sanctioned the introduction of GMOs in the country is very suspect.
Mbali na changamoto katika kutimiza ahadi ya kupunguza gharama ya maisha, Rais Ruto ametimiza ahadi ya kutenga bilioni 50 kufanikisha mkopo wa Hustler. Tayari Rais amezindua mkopo huo wa Hustler na kufungua ukurasa kwa Wakenya wa kipato cha chini kupokea mkopo huo kujiendeleza kimaisha. Wakenya zaidi ya milioni 5 wakiwa wamenufaika na mkopo huo kufikia sasa.
And this is a fund that will transform the bottom of our pyramid. 10 million Kenyans, as you stated here, Your Excellency, have been locked out because of punitive and predatory lending. Many Kenyans, given an opportunity, are hardworking, and given a chance, they can move from bottom to the highest level.
Hawa mahustlers ya William Ruto hawana logbook, hawana title, ni simu peke yake na yeye mwenyewe ndio waweze kusaidika. So we are asking, please, let all critics and theorists and analysts give the Hustler Nation a break.
In the Hustler Fund, nobody will be excluded. There will be no exclusions. Everybody will be given a chance. And I want to ask, those of you who will be given a second chance, please do not abuse that second chance. Use it well. It will work for you. It will work for your future. It will work for your business. It will work for your family.
Rais Ruto yuko mbioni katika azma ya kuafiki ujenzi wa nyumba nafuu.
Ameweza kufungua jiwe hili la kumbukumbu.
Rais tayari amezindua miradi ya ujenzi wa nyumba hizo eneo la Kibra na eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos. Mpango wa afya nafuu pia unapewa maanani na kiongozi wa taifa. Tayari ameanzisha mazungumzo ya kufanyia marekebisho bima ya kitaifa ya matibabu NHIF ili kuafiki ruwaza ya bima ya afya kwa wote. Utendakazi wa serikali yake katika siku 100 afisini ni wa kuridhisha. Kuna kila dalili rais amejitolea kuhakikisha serikali yake inatimiza ahadi za kabla ya uchaguzi.
What I take as a positive from President Ruto's few days in office is the energy. He seems to have sufficient energy to run government. And looking around at how many engagements he has had, both locally and internationally, it comes out very clear that we are looking at a president with a lot of energy and willing to dedicate that energy to the running of this country.
Bila shaka kipindi cha uongozi wake kilichobakia kitatoa taswira kamili ya utendakazi wa serikali yake. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, huyo amekuwa Henry Tende na makala ya siku 100 ya serikali yake William Ruto tangia yeye kula kiapo na kuwa rais wa tano wa taifa hili. Mtazamaji, nachukua muda mfupi wa mapumziko, usibanduke manake tukirejea tutakuwa tunaangazia masuala tofauti, hususan jinsi ama hali ya usafiri wakati huu wa Krismasi. Usiende mbali manake mengi yanakujia tu.
Hapa kazi tu inaendelea kuwasaka na kuwatambua wale ambao wanafanya kazi extraordinary na zile kazi za kujituma.
Biashara yoyote unaambiangwa, as long as you have a plan, you can do it. Our service is about kufurahisha the customer.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu.
Beautiful, wonderful, glorious. We are having the show that we share entitled Shepherd Voice.
I'm waiting for you to get me to Kenya. That's what I'm waiting
I've come for you.
God is the source of every blessings that flow into your life.
And I know that God is going to bless you and to do a new thing.
Pray, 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 pray.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za Look Up Weekend. Tuendelee kukutaarifu mengi zaidi. Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya siku ya Krismasi, maelfu ya Wakenya wamefurika kwenye steni za basi katika harakati za kuelekea mashinani kwa sherehe hizo. Ian Keitani na taarifa zaidi ya jinsi hali ilivyo kwenye steni hizo.
Gari ikiwa imepanda maradufu, Wakenya wamefurika katika steni tofauti za magari hapa jijini Nairobi kutokana na ukosefu wa magari, ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya sherehe za Krismasi. Gharama ya maisha ikiwa imepanda mno, maelfu ya Wakenya wamejipata kwenye njia panda, wengi wao wakielekea mashambani kwa sherehe za Krismasi. Mamia ya wasafiri walisalia kwenye steni za magari jijini Nairobi kutokana na upungufu wa magari, baadhi yao wakielezea masikitiko yao kwani wamelazimika kulipa nauli ya juu.
Tumekaa hapa North Rift tangu saa 1, magari tuko tu tumekaa, hakuna magari na bado tunategea.
I'm traveling to Eldoret. Right now we are paying 1700. We have waited for about 2 hours.
Kulingana na washikadau katika sekta ya uchukuzi, wamelazimishwa kuongeza nauli ya gari, jambo ambalo limewaathiri wasafiri mno.
Mimi nafanya kazi hapa North Rift. Nauli ndio tumeongeza, lakini tujiongeza sana. Tuko na ukosefu wa magari kwa sababu watu hawatoki chini kuja Nairobi. So that's why unaona tunajaribu ili wasilale hapa wasafiri, tunapanga hizi gari unaona hapa nyuma, na tujiongeza nauli yenye na tumetolewa bei kwa ofisi. Eldoret tunakatia 1700, Bungoma Kitale tunakata shilingi 2000.
Naitwa baba yao, nafanya na Eldonai, mimi ndio chairman. Na msimu huu wa Krismasi kazi haijapiki vile ilikuwa inafaa, sababu saizi tunabeba na 2500 na hizo siku zote tumekuwa tunabeba na 3000, na inaonekana kazi iko chini kidogo, kwa sababu ya nafikiria ni kwa sababu pia kumekuwa na uchaguzi hivi karibuni, na ndio imesababisha watu wengi wajakuwa wakisafiri.
Baadhi ya abiria walilazimishwa kukatiza safari zao kutokana na nauli kuwa juu mno.
Natokea katika kaunti ya Bungoma. So nimekuja hapa hivi kufanya nini? Kukata tiketi ya kwenda Bungoma. So nikaona fare imehike, nikaona hapana, wacha tu nitulie na hizo 3K zangu. Juu niko na mama, nikienda na mama hizo ni 6K, nikirudi hiyo ni almost 12K, na next year ndio hiyo imekam. Tuko na school fees zimetungojea.
Iliwalazimu wenye magari zinazowabeba abiria jijini Nairobi Usafiri kuelekea mashambani, kwani magari mengi ya masafa marefu yamekosekana. Licha ya abiria wengi kulalamikia hali ngumu ya maisha na nauli kupanda maradufu, wengi wao wamesalia katika steni tofauti za magari hapa jijini Nairobi ili angalau kupata fursa ya kuelekea mashinani na kusherehekea Krismasi na wapendwa wao. Ian Keitani, runinga ya Look Up, Nairobi.
Naam, huyo ni Ian Keitani. Wengi tu hususan wanashindwa jinsi ya kulipa fare ama ile nauli ambayo imeendelea kupanda kila wakati. Naam, tukielekea kule Narok ni kwa mshukiwa Gabriel Kinuthia mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni dereva wa tuktuk anayedaiwa kukwepa kulipa ushuru ameiaga dunia papo hapo kwenye ajali ya barabarani katika mji wa Ilasit kwenye kata ndogo ya Kajiado Kusini. Inadaiwa kwa Kinuthia alipitia njia ya mkato kwa hofu ili kuhepa mamlaka ya mapato KRA akisafirisha mizigo kutoka Tanzania hadi nchini kabla ya kukumbana na mauti yake.
Gari letu la KRA akaona ni kama ili gari liko linafanya msako. So vile aliona ili gari, yeye akatoka kwenye barabara akaingia ndani ya msitu. Driver na huyu ofisa au hawakujua kama kuna njia hapo ama hakukuwa na njia. So hao wakarudi mpaka kwa station. Ndio nikaongea na hawa driver na huyu ofisa mmoja mwenye alikuwa ameenda Machakos, na wakaweza kuniambia vile kila kitu ilifanyika, lakini hao hawakujua kwamba huyu kijana wamepitana na yeye amepata ajali na amefariki.
Sababu ya kijana aliyehusika kwa accident, na ningeomba haki itendeke, kijana wangu, mjukuu wangu, nijue kile vile alianguka na vile kuliendelea mpaka nijue, sababu hata sasa polisi kuna ripoti ya kuwa tusichukue mwili kabla hatujaandika statement kule, na hatujaona mwenye tukutuku, hatujaona wahusika wa hiyo wenye hiyo magari alikuwa anabeba nayo.
Zaidi ya hiyo ndio aende afanye hiyo ajali. Tulikuwa na yeye asubuhi, tukaongea vizuri na yeye, akaniambia naenda kazi, nikamwombea na kijana tumeishi naye vizuri. Alikuwa kijana ambaye ni mshububu, ni nini, kijana ambaye anajua kazi, kijana anajua kuongea na watu.
Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imeanzisha mchakato wa kukusanya maoni kutoka kwa washikadau kuhusiana na utendakazi wa tume hiyo katika uchaguzi wa Agosti 9. Mchakato huo ambao umewaleta pamoja afisi ya msajili wa vyama, uongozi wa vyama vya kisiasa nchini na mashirika ya kijamii miongoni mwa washiriki wengine, utadadisi mafanikio na changamoto zilizoibuka katika uchaguzi uliopita ili kuimarisha chaguzi za siku za usoni.
Up to the last general elections, the Commission, through a series of engagements with PPLC, sought not only to strengthen the existing collaborative framework, but engineer initiatives seeking to address challenges encountered in 2017 general elections. The Commission has embarked on post-election evaluation following the successful 2022 general election. Post-election evaluation is not only an international best practice, but it's also anchored in our Constitution as a core mandate of the Commission, and you have been told about Article 88, 4H of the Constitution, which obligates the Commission to facilitate the observation, monitoring, and evaluation of elections. We started this process by staff debrief sessions to review and learn from the experience of 2022 general election. This was the first stage of the evaluation, and it aimed at providing a platform for open canvassing of the conduct of the 2022 general election. And since September 2022, the Commission has been engaging various electoral stakeholders and receiving feedback on the general election. Today is your day as political parties. It has been said that we put you last, but normally we save the best for the last. Everything we discuss here will be captured and will be put in the post-election evaluation report. The assessment, experiences, and feedback we receive from you will Be the cornerstone of a report that will be drawn to guide the Commission in policy direction and strategic planning for future activities in the electoral process. The findings and recommendations of the post-election evaluation will be shared with the government institution, development partners, yourselves as stakeholders involved in the electoral process. And all this is done as a step towards embedding democracy in Kenya through conduct of free, fair and credible elections.
Na mtazamaji, Belinda Shalo, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Uprising wa vitongoji vya Embakasi jijini Nairobi, ana sababu ya kutabasamu baada ya kujivunia alama 399 zilizopatikana kwa tabu, ugumu na kujituma. Akisimulia yaliyojiri pamoja na mwenzake Lawrence Gesora aliyejivunia alama 391 mbele ya wanahabari, ni furaha tu za machozi. Moses Okech anafuatilia taarifa hiyo.
Wakati maisha yalikosa maana kwa msichana mwenye umri wa miaka 14 wa shule hii ya msingi ya Uprising kwa kukosa karo ya shule na chakula cha kumstahimili shuleni.
Na uwezo kazi yenye nafanya nilikuwa napata tu pengine chakula ya kukula.
My mother could not have that money, she could not afford it, so I had to come to school like that.
Hilo halikumzuia kung'aa. Ni heri sasa baada ya mkono wa Msamaria mwema kubisha akiwa darasa la 6 na kufanikisha elimu ya Belinda Shalo hadi kwenye nuru ya mtihani wa KCPE. Kwa machozi ya furaha, Shalo alijivunia alama 399. Anasimulia jitihada alizopiga ili kufaulu.
I had to go to school early in the morning without taking something at the house. It was really hard, but my head teacher always told me that if you want to reach the moon, first you must aim at the stars. I had to aim at 500 because I wanted to score a 400.
Aidha, ameshukuru mwelekezi mkuu wa shule hiyo Catherine Dunda aliyempa yeye na wengine zaidi ya 1000 wanaoishi vitongojini nafasi ya kusoma.
I really thank her because if not for her, I don't think that these marks I have now, I could not have it. Thank you from wherever you are, my school director.
She was really desperate. The parent was like, she was giving up with the kids. So I decided to support her. She has really been trying. She has really been showing me that she can make it. And today I'm standing here very proud of her.
Shalo anatumai kuendeleza masomo yake na hatimaye kuwa wakili ili kuwatetea watoto wengine wasiojiweza na kuitoa familia yake kwa upweke.
I want to give recommendance to these low esteemed families. I want to be the president of the Law Society of Kenya so that I can help these children who are here. I don't want them to pass through what I passed through. If I just go there, I will put more effort because I want to learn and remove my parents in these problems that they have.
Pamoja na Lawrence Gesora aliyejivunia alama 391 alisimulia sawia.
No electricity in the house and everywhere in the street. So I had to go and try to tell the shopkeeper to give me just a candle to use it for a few days.
Shule ya msingi ya Uprising imerekodi alama ya 350.75 na watahiniwa 29 na ni moja kati ya shule zile zilizofanya bora nchini Kenya. Moses Okech, Lookuptv.
Kwenye spoti ni kuwa ukosefu wa miundo misingi kwenye sekta ya michezo ndicho kinachochangia kutokuwa kwa sekta ya michezo nchini. Kulingana na mwanariadha David Kenga, ni kuwa Kenya ina vipaji vingi lakini ukosefu wa vifaa vya michezo vimechangia talanta nyingi kuzima.
Sasa mimi ambaye sikufanikiwa kwenda shuleni na unajua nifanya KCPE, hasa ile kujitenga na vitu yani hizi challenge ambazo ziko nyumbani hizi Hizi yani ili mradi nisipate mimba ama hizo magonjwa. Ilibidi kama kuna girls wana train, acha basi pia mimi ni train ili pia siku moja huenda football ikanipeleka mbele. Sisi nijifanyishe tu nyumbani kwa sababu siendi shuleni sasa, sina fees, niko tu nyumbani sasa, hapana.
Tunaona kuna talent nzuri sana hapa Bangladesh. Ni vile tu makocha hawana vifaa na pia watoto wengine hawana viatu, na nafikiri huu mkataba tuko nao na Dada FC utasaidia sana kwa sababu tuna wadhamini kutoka Amerika na pia hao wameleta vitu isaidie vijana, na pia makoch pia watafaidika zaidi kwa yale mafunzo watapatia wachezaji. Nafikiri pia hiyo vile hatuna academies, na pia katika mafunzo nimekuwa nikifanya kila saa, unaenda mahali kama leo nilikuwa nataka kufanya session ya shooting, tuko na zaidi ya wachezaji 50 but mipira ni miwili, unaona, so inakuwa ngumu sana kufanya mafunzo.
Na kwingineko, Vihiga Queens waliendeleza ubabe wa ligi ya kinadada kwa kuwazaba Kangemi Ladies magoli 11-0 kwenye ligi ya kinadada. Kwenye matokeo mengine ni kuwa Kisumu All Starlets walinyuka Bunyore 2-1 huku Wadadia wakiibuka washindi wa 2 mtungi dhidi ya Kayole Starlets FC. Ligi hiyo imeenda mapumziko kuruhusu wachezaji kusherehekea likizo ya Krismasi. Na mtazamaji, kufika hapo na tamatisha habari hizi za Look Up Weekend. Mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwenye meza ya ishara ni Filista Dundo. Takuwa nampasha ama nampisha mwenzangu Simba Elijah Kiage hakufahamisha mengi zaidi kwenye habari zetu za Look Up Weekend itimiapo mwendo wa saa 2 kamili jioni hii. Mtazamaji, nakutakia usiku mwema, tukutane majaliwa.